Karibu tena kwenye Moyo Review, mahala unapopata stori kali za kusisimua, kufurahisha na kuburudisha. Subscribe channel yetu. Kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa stori hii. Mimi ni Triple MTZ. Leo tuna stori ya The Gift of Love. Ni stori ya kusisimua, upendo, mateso na mshangao. Katika kona zenye vumbi za jiji la Lagos, Nigeria, tunaingia kwenye maisha ya kijana mmoja aitwaye Chuka. Hana nyumba, hana familia na hana kazi ya kudumu. Kila siku anaamka akiwa amelala chini ya kontena kubwa la mizigo kwenye kituo cha magari makubwa ya mizigo. Kontena hilo si la kwake, ni kivuli tu cha kumkinga dhidi ya mvua na jua. Chuka ni masikini wa kupindukia, lakini ana moyo wa dhahabu. Hana mengi, lakini kile kidogo anachopata anakigawana na marafiki zake wa mtaani. Okon, mzee mlevi asiye na jamaa. Zainabu, msichana aliyokolewa kutoka kwenye biashara ya ngono, na kijana mdogo Ifeanyi aliyepoteza wazazi kwenye ajali. Siku moja akiwa anasaidia kuosha gari kwa jamaa tajiri, anamwona binti mrembo akishuka kwenye gari la kifahari. Jina lake ni Amara, mtoto wa mfanyabiashara mkubwa. Alivutiwa na jinsi Chuka alivyo na nidhamu, jinsi alivyomsaidia dereva wa baba yake bila kutarajia chochote. Macho yao yakakutana, na hapo ndipo historia yao ilipoanza kuandikwa. Amara alianza kurudi pale mara kwa mara. Alijifanya anapita tu, lakini ukweli ni kwamba alikuwa akimtafuta Chuka. Waliketi pamoja, waliongea, walicheka. Chuka alijaribu kujizuia, lakini mapenzi ni nguvu isiyozuilika. Katika muda mfupi, Amara alipenda roho ya Chuka. Si mavazi yake, si hali yake ya maisha, bali utu wake, huruma yake na uhalisia wake. Amara alianza kumleta chakula, kisha vitabu, halafu nguo. Kisha akawa anakuja usiku akiwa amevaa kawaida, bila makeup, bila ulinzi. Alikuwa akilala pale pale chini ya kontena na Chuka. Hata marafiki wa Chuka walistaajabu. Je, ni ndoto ama ni kweli? Amara waliwaambia kwa sauti kukuu, naweza kuwa na kila kitu, lakini nimekuwa sina upendo wa kweli. Nimeukuta hapa. Uhusiano wao ulipamba moto, lakini dunia haikukubali kirahisi. Familia ya Amara walikasirika. Baba yake alimtishia kumfukuza nyumbani. Vyombo vya habari vilianza kuandika habari za binti tajiri achanganyikiwa na masikini wa mtaani. Lakini Amara hakujali. Alisimama imara na kusema, "Kukuu, kama mapenzi ni kosa, basi niacheni nitende hilo kosa kwa moyo wangu wote."
Lakini muda mfupi baadaye dunia ikabadilika. Amara alianza kuugua. Alianza kupoteza nguvu. Baada ya vipimo, ikagundulika kuwa alikuwa na ugonjwa hatari wa damu ambao hata pesa haziwezi kuponya. Chuka alijitahidi, aliomba msaada, alijitolea damu, lakini mwili wa Amara haukuchukua. Katika siku zake za mwisho, alimuita Chuka karibu yake. Akamwambia, "Sitaki ulihisi kuwa umepoteza kila kitu na kuachia nyumba yangu. Ni yako sasa. Tafadhali usiache moyo wako wa dhahabu kufa pamoja na mimi." Amara akafariki. Chuka alivunjika. Alilia kwa siku kadhaa pale pale kwenye kontena alikopendwa. Marafiki zake walimfariji, lakini huzuni ilikuwa mzito. Siku moja wakili wa familia ya Amara akafika. Akampa funguo za nyumba kubwa ya kifahari na hati miliki. Chuka hakutaka kwenda peke yake. Aliwakusanya marafiki zake wote wa mtaani, Okon, Zainabu, Ifeanyi, na kuwaambia, "Hii nyumba si yangu peke yangu, ni yetu. Maisha hayakunipa chochote, lakini Amara alinipa kila kitu. Sasa tuishi kama familia." Katika picha ya mwisho tunawaona wakiwa kwenye bustani ya nyumba hiyo. Okon akiwa amesafishwa, Zainabu akijifunza kushona na Ifeanyi akisoma. Chuka akiwa kwenye kivuli, machozi yakimtoka huku akiwaangalia kwa tabasamu. Sauti ya mwisho ya nareta inasema, wengine huona thamani katika pesa, wengine huiona kwenye majumba, lakini upendo wa kweli Hata ukiwa kwenye barabara ya vumbi, una uwezo wa kujenga kasri kubwa zaidi ya dhahabu moyoni. Na huu ndio mwisho wa stori yetu ya leo. Kama umependa stori zetu, usisahau kusubscribe channel yetu, pia turn on notifications kwa kugusa alama ya kengele upande wa kulia ili uwe wa kwanza kupata video zetu.